Sisi hatutaki kutengana. Oparanya, Musalia, myself, hawa wabunge wote kama viongozi wetu, until we speak with one voice. Hata mkiwa mapacha, mmoja huwa anatoka mbele ya mwingine, si ndio? Tunaomba tuungane. Wengine wetu tumejaribu, thanks to people like Dr. Kibunguchy, who have walked with us, who have stood with us, who have supported us, and who have denied themselves for the common good of our community. Tunaomba hata kama sisi tulio mbele si wazuri kwa matarajio yenu, sisi ndio tuko mbele. Sisi region hii na jirani zetu, jirani familia, jamii ya shemeji hawana shida, wao wameungana tayari. Ukienda kwa jamii ya shemeji hawana maneno, hata watu wakiwa namna gani wanasimama wanazungumza kitu moja. Ukienda kwa ndugu zetu hapa baharini Lake Victoria hawana shida. Ndio juzi nimekuwa hapa kwa Jirongo, Orengo anasimama anasema watu wanazungumza mambo ya Luhya unit, Luhya unit, that is rubbish. Nikamuuliza, wewe, nyinyi mmeungana tayari, hutaki sisi tuungane? Na tukiendelea kusambaratika ndio wengine wanafurahi, because nyinyi jamii ya Mulembe, you are 21% population ya Kenya, na kama tumegawana mara tano, it means our strength is only 4%. You become unattractive, you become ineffective, na tutaendelea tu kupiga kelele. Ni jamii yetu tu peke yake ndio kila mtu anaweza. Tunaomba, tumepoteza viongozi wetu wawili ambao walikuwa mstari wa mbele kwa kuunganisha watu wetu, na mkiambiwa hii ni rubbish, it is because it benefits others when you are not united. Vile tunafanya kazi sasa na hao wabunge, tumewaunganisha wabunge wa region hii, iko watatu au wanne tu ndio wanapiga kelele kando. Unaona kazi vile sasa inafanyika, barabara ya Misikhu mpaka kwa hii barabara ya kwenda Kitale inaendelea. Ndugu yangu Ruto mabega akapanda akafika 2032, na sisi pia tutarudi tuseme nawe weka mabega, sisi tupande tufike. Bubwami bwasi.